Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo nakupa story kuhusu pombe, nakupa story kuhusu kamnyweso. Najua unaelewa kwamba si sahihi kwa kuendesha chombo cha moto ukiwa umelewa. Dereva kuendesha gari ukiwa umelewa ni rahisi sana kupata ajali, kwa sababu unaweza ukawa unaona vitu vingi sana barabarani, au vipi? Sasa rubani jela miezi 10 kwa kuripoti kazini akiwa chakari, akiwa amelewa. Rubani mmoja wa shirika la ndege la Delta amehukumiwa kifungo cha miezi 10 jela kwa kufika kazini akiwa amelewa. Mnamo Juni 16 mwaka jana 2023, rubani Lawrence Russell Jr. mwenye umri wa miaka 63, raia wa Marekani, alikuwa akijiandaa kurusha ndege kutokea Edinburgh, Scotland kuelekea New York, Marekani. Baada ya vipimo vya kawaida kabla ya kuanza safari, rubani huyo alikutwa na kiasi cha pombe kwenye damu kilichozidi kikomo cha sheria. Huyu mwamba alikuwa amelewa. Aidha, rubani huyo alikutwa na chupa mbili za pombe kali aina ya Jägermeister kwenye begi lake, huku chupa moja ikiwa wazi na imebaki nusu, yani alikuwa ameshaichapa nusu, nyingine nusu imebaki. Kinywaji hiko kina kiasi cha pombe cha asilimia 35, hiyo ni alcohol. Kwa mujibu wa nyaraka kutoka mahakama ya Scotland, safari ya ndege aliyokuwa akitakiwa kuiongoza ilifutwa na rubani Russell alifukuzwa kazi. Mahakama hiyo imesema Russell alikuwa mlevi aliye kwenye matibabu na alishawahi kukamatwa mara mbili akiendesha gari huku akiwa amelewa. Kwa hiyo mwanetu alikuwa ni mzoefu kwenye masuala ya mvinyo. Baada ya tukio, rubani huyo wa Boeing 767 amefanikiwa kumaliza programu ya matibabu ya ulevi. Wana waliamua kumsaidia kwamba mwamba atoke kwenye ulevi. Russell alikiri kosa mnamo Machi 5, kitendo ambacho kilimfanya kupunguziwa hukumu kutoka miezi 15 hadi miezi 10. Wana wamekiri. Mwana amekiri kosa, imepungua miezi 5 kwenye kosa ambalo alitakiwa kuhukumiwa miezi 15 jela, yani mwaka pamoja na miezi 3. Hivyo mwamba jela miezi 10 kwa kosa la ulevi. Rubani huyu kabla ya kurusha ndege akaona naye afly high kwenye kichwa chake. Ni namna tu ya ulevi, ni namna tu ya kunywa pombe na kuchanganya na kazi. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Je, unataka kujua ni kwa namna gani ambapo utanufaika kupitia Mama Sabrina Fashion? Lisikilize tangazo hili.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.